Kuna mambo mengi tu ambayo yamekuwa yakijiri hapa nchini Kenya na yote tutakuwa tunayapata kwenye taarifa zetu za pale saa 1 naye Bernard Maranga. Lakini kabla ya pale, ningependa tuzame kwenye mazungumzo mafupi tu tukiangalia masuala ya kitaifa kijumla. Ni kwamba tumeona miungano mbalimbali ikibuniwa, miungano ya kutetea wafanyikazi, tumeona miungano ya kutetea watu mbalimbali kwenye jamii, na kile ambacho kilinifurahisha sana ni niliona kwa mara ya kwanza tuliona kwamba pia kuna muungano ambao ulibuniwa wa kutetea sasa wale wafanyikazi wa nyumbani. Na ukiangalia kijumla ni kwamba kabla hapo kumekuwa na mambo mengi tu kuhusu kunyanyaswa, kudhalilishwa, kuteswa kwa hawa wahudumu wa nyumbani ambao wanatusaidia kwa kazi nyingi sana, lakini unakuta kwamba kuna wale ambao wanawanyanyasa, na ni kwa sababu hiyo ambapo ilibidi kwamba tuseme naye hapa Bwana David Ojiambo. Atakuwa anatuelezea kijumla yeye ni nani, yeye anafanya nini, alafu atuelezee kuhusu mbona wakaona kwamba umuhimu sasa wa kutetea pia haki na maslahi ya wale wahudumu wa nyumbani. David, hali vipi?
Salama sana Bwana Dismas Otuke.
Karibu sana kwenye Radio Taifa kwa mara ya kwanza.
Nashukuru sana, asante.
Swali ambalo la kwanza kwako ni kwamba ukiangalia kijumla tumeona kumekuwa na miungano mingi tu, zile welfare organization nyingi za kutetea haki za watu mbalimbali. Mbona ukafikiria kwamba sasa hivi pia ni wakati mwafaka wa pia wahudumu wa nyumbani kuwa na muungano wao?
Asante sana kwa fursa hii Bwana Otuke. Wasichana wa nyumba ni watu ambao wamesahauliwa sana Kenya mzima. Au ni kiungo yani tuseme ni kama ni utu wa kila kitu kinaendelea Kenya. Kwa mfano, wasichana wa nyumba hufanya kazi kwa siku tu moja peke yake. Sidhani kama hizi kazi zinafanyika kwa hizo ofisi zinaweza fanyika.
Ndio.
Sababu takriban karibu kila nyumba hii Kenya, watu wa middle class wako na msichana wa nyumba.
Oh, yes.
So inamaanisha kwamba msichana wa nyumba ni mtu muhimu, sababu yeye ndiye anabaki na kila kitu anafanya pale kwa nyumba. Yeye ndiye anatunza wale watoto, yeye ndiye anafaa kujua kila kitu, anajua kila kitu kinaendelea kwa hiyo nyumba. Waajiri wake huwa hutoka asubuhi, wengine hata hutoka saa 11 asubuhi.
Ndio.
Wanarudi karibu hata saa 3 za usiku, saa 4. Sasa huyu msichana ndiye anajua kila kitu, mambo ya mapishi, mambo nini imeisha, token imeisha, kila kitu ambao hata homework kufanyisha watoto. Yeye ndiye ni kama walimu tena.
Yes, wao bado ni walimu kama walimu.
So nini, vyama vingi vimefomiwa, lakini watu walisahau chama kimoja cha wasichana wa nyumba. Mimi kutembea kwangu, kushirikiana na watu, kuongea maongezi kidogo, kama kwa ilikuwa 2019, nikaona nikaanza kufanya, nikahusiana kidogo na watu wafanyakazi wa nyumba wa moja moja, wanaongea, wengine wanaona venye wananyanyasa kwa nyumba, mambo tofauti tofauti. So mimi nikajiuliza, mbona yes, mimi nimesomea kitu fulani, lakini mbona nisijiingize kusaidia upande huu? So kutoka 2019 kuna wasichana tulikuwa tunaongea nao, wengine wamefukuzwa kutoka kwa nyumba saa 6 za usiku, wengine watu wakikula kwa jikoni, wengine watu wakikulia kwa sitting room, yeye anakula baadaye mabaki kwa jikoni.
Naam.
Wengine hata kupata tu off peke yake, sababu anafanya kazi wapata wiki mzima kuanzia Jumatatu hadi hata Jumapili, lakini wengine hawapati hata off. Wengine hata wakubaliwi kutoka hata kusimama nje, geti kishafungwa imefungwa. So ndio tukaona alafu kando na hiyo mishahara pia, wengine mishahara wanapata michache na ili hali wako na shida nyingi nyumbani kwao.
Ndio.
Unaweza pata mwingine anasomesha watoto wake, mwingine anasomesha ndugu zake, anasomesha watu. Yeye ni kama yani mtu ametegemea kule nyumbani. Utakuta wengine wamefiwa au wafanyakazi wa nyumba wengi. Wengine wamesoma, wengine hakuwa na hiyo fursa ya kupata masomo. Sababu gani? Hakuwa na wazazi wa kuwalipia hata school fees mahali. So ikakuwa shida. Sasa kajikuta amekuja Nairobi, ameenda Mombasa, Eldoret, mahali popote ili kufanyia kazi ya nyumba ili ajaribu kujisaidia. Kuna wengine pia hapo hivyo walikuwa kwa bahati mbaya huko nyumbani kwa malezi yao wakakuja wakapachikwa mimba za mapema. Kupachikwa mimba za mapema sasa ikabidi aache shule. Kuacha shule, wazazi pia wamekuwa wako wakali, sasa ikabidi aende atafutie huyo mtoto. Hiyo kutafutia sasa mtoto. So hii chama nikajiuliza mbona kweli, nikaja kufuatilia. Ukiangalia pa mabodaboda wako na vyama, ukiangalia walimu wako na vyama, karibu kila mtu ako na chama. Lakini huyu mtu kiungo msingi, ule mtu wa muhimu zaidi mwenye anafanya kila mtu aendelee kazi nyingine, aende kwa ofisi afanye ili agrow hii vision ya Kenya 2030.
Kuna mtu anamsaidia huku nyumbani na huyu mtu amesahaulika. So ikanijia kwamba lazima tu register association. Lakini tukaanza 2019 nikaanza kutafuta tafuta wasichana fulani fulani hapo hivyo, naongea nao. Wengine wanasema ni kweli hatuna mtetezi, unawapata kwa vikundi kundi, kwa natembea kwa vikundi, hawana mtetezi wa kuwatetea. Wakaniambia kitu kama ikifomiwa yenye inatuleta pamoja, sababu wengine wamesema wako na stress, watu wengine wako na stress, wamedhulumiwa, hata wengine wamenajisiwa, wengine wamepitia maisha magumu, wakajikuta wanataka kitu kama hata pia counseling. Counseling. Lakini sababu kazi yao ya nyumba, alafu hawana, wako ignorant, hawajui mambo mengi ya kufanya.
Yes.
So ikakuwa ni si tuform kitu inaitwa association ya kuwasaidia hawa watu, iwalete pamoja. So mimi nini yangu ilikuwa ni kuwaleta wote pamoja. Unakuta kwa mfano Nairobi iko na wasichana wa nyumba takriban karibu milioni 1 na kitu, hii Nairobi peke yake. Ukienda Kisumu ni hivyo, ukienda wapi sasa inamaanisha wasichana wa nyumba ni mamilioni hapa Kenya, lakini hawatambuliki. So nikaja na association inaitwa Yaya Mwema, tukafanya tukairegister ili tuanze kuwaleta pamoja. Kuna wasichana wengi wako na matalanta, wako na talanta, wengine ni wanamuziki, wengine hata wanajua kudance, kufanya vitu vingi, wengine ni mamodel, wako wasichana warembo kabisa, lakini hawana pa kuanzia, hawana ngazi ya kuingilia mahali. Ndio Mungu akafungua hii idea ya Mwema ili ikuje itumike kama ngazi ya kuwafanya maono yao pia yatimie. Yaya Mwema ilifomiwa na mambo mengi, alafu wasichana pia ilipatikana wanafanya kazi ya nyumba kwa miaka mingi. Wengine kwa mfano ukiangalia wako na miaka hata 60.
Ndio.
Wamefanya miaka kwa kazi ya nyumba amefanya miaka 20.
Naam.
Lakini ukiangalia pato lake bado hana chochote. Hajaweka chochote mahali. Tena mwaka ujao, hii Disemba ndio imefika. Utaona mwaka ujao ukifika, nini hii Disemba, wakienda nyumbani, January wanarudi tena kutafuta inakuwa kama ile vicious cycle ya umaskini yenye mtu anaruka kutoka kwa hii nyumba kuingia kwa hii nyumba, hivyo hivyo mwaka ukienda mwaka ukirudi, lakini hakuna kitu ameweka. So
Kwa hivyo bado pia ni hii Yaya Mwema bado ni pia ni kama sacco ama ina operate kivipi sasa?
Pia itawasaidia kama sacco yenye hao wasichana watakuwa wanaweka pesa. Unajua kuna ile financial discipline watu wanafaa kuwe nayo. Financial discipline, ukipata pesa yako na pesa yako atakuwa 8,000 au 10,000 au 6,000, kina kiwango fulani unafaa uweke ili kwa mustakabali wako wa mbeleni. Kuna kwa mfano watu wengi walikuwa pesa zao wanatumia, ikifika hii Disemba watanunua shoppings nini kupeleka nyumbani, ikikaa mpaka January kama wiki ya pili hivyo washaanza kurudi Nairobi, hana chochote, unaona. So tukaamua kwamba watu pia waweze kusave. Kusave, unaweza save hata unasema kazi ya nyumba nafaa nifanye hata kama ni miaka 2 au miaka 5 kama ni mingi. Yaani una set target. Kama ni miaka 2 na set alafu na save. Ukisave unasema nataka kufanya nini kwa maisha yangu.
Kwa hivyo mmebuni lini hiki chama?
Hiki chama kimebuniwa, nini, tumefanya launching tarehe 14. Tarehe 14 huu mwezi.
Ndio.
Tulifanya hapo Honorable Michuki Memorial Park. Ilikuwa mzuri sana, wasichana walijitokeza na tunafurahia. Walifurahia sana.
Na ukiangalia pengine umetuelezea kuhusu masuala na kutetea haki zao, masuala na kuwekeza. Je, mtawashirikisha wale wa Nairobi pekee ama mtawashirikisha wale wa kutoka kote kote?
Bwana Otuke, Yaya Mwema ni chama cha Kenya mzima. Kila mtu awe Oloitoktok, awe Mombasa, awe Kitui, awe wapi, awe Busia, awe Kisumu, awe upande wa Meru. Mtu yoyote anakubaliwa kuingia Yaya Mwema. Ye bora ni mfanyakazi wa nyumba, sababu imekuja kuwa empower, kuwawezesha, kuwapatia uwezo ili wajiendeleze. Pia yeye anunue gari, yeye pia anunue shamba, yeye pia akuwe mtu muhimu, yeye pia baadaye akuja andike mtu pia amfanyie.
Kwa hivyo wewe ni chairman wa kitaifa?
Mimi ndio chairman wa kitaifa, Bwana David Ojiambo. Yes.
Na vile vile nimeona kwamba umeandamana, ulikuwa umeniambia kwamba ni mwenyekiti wa kaunti ya Nairobi.
Yes.
Cynthia Florence.
Yes.
Imali, vipi hali?
Niko poa sana.
Mbona unaogopa kuzungumza na kuonanga kwenye forum nyingine unaongea yako yote?
Sijaogopa, niko sawa.
Pengine tuambie kijumla, ukiangalia vision ya chama hiki chenu na vision ya kutetea zile rights za wale wahudumu wa nyumbani, mnatoka wapi na mnaenda wapi?
Wasichana wa nyumba, msi nini, msitenzi. Yani tunataka saa hizi tutetee haki zetu, tunataka kusonga mbele like Mr. Devi amesema hapa hivi vizuri ati tunataka kwanza kuweka pesa. So ukiwa unapewa pesa kidogo, si ati utumie yote, inafaa utumie kidogo na ingine uweke. At least ufanye hii kazi kwa miaka kama 2 hivi ama 1.5, uende viwango vingine, si ati uko tu kwa hiyo nyumba yenye ulianzia na uenda hapo hivyo na ukaya hapo hivyo milele. Ni lazima usonge pia mahali pengine, ufanye hiyo kazi ukijua kesho unaenda viwango vingine, ama I'm going to another step.
Kwa hivyo ni kwamba mtafanya sasa sensitization across the country ili kuhamasisha sasa hawa wahudumu wengine kwamba wajiunge nanyi ili kwamba pia haki zao ziweze kupiganiwa.
Yeah, tunataka kila mwenye msichana yoyote, hata kama ni kijana yoyote, I mean mwanaume yoyote ambaye anafanya kazi ya nyumba, ningependa sana House boys na house girls.
Kwa hivyo ni house boys na house girls.
Ningependa sana wajiunge na sisi, wajiunge na Yaya Mwema. Yaya Mwema iko nini dunia mzima, hata kama uko nje ya Kenya, hata kama uko wapi, inafaa tujiunge sisi wote, tutetee haki zetu, twende viwango vingine.
Bado iko.
Alafu pia ningependa kuambia mmekaribishwa sana Yaya Mwema. Yaya Mwema imekuja kututetea haki zetu. Wacha ile kufukuzwa yenye unafukuzwanga usiku unashindwa pa kwenda. Yaya Mwema iko hapa kutusaidia. Wacha ile mwisho wa mwezi ikifika unaambia boss ni siku yangu ya kupata mshahara, anakuambia nitakutumia na hata kutumia. Wacha ile ya kunyimwa off Sunday, watu wanaenda church, wewe unabaki kwa nyumba kulisha watoi na watoto wanatoka. Sasa tuko hapa hivi, tunataka kupambana, tunataka tupiganie haki zetu. Kazi ya nyumba si mbaya. Na usiwahi chukia kazi.
Ndio.
Kazi ni kazi. Hata kama ulisoma haukusoma, kazi ya nyumba ni mzuri sana. Kama tu uko na roho ya kufanya kazi, bora unapata pesa.
Kutokana na experience yako Cynthia, pengine upande wa malipo, je, malipo yako vipi? Na pia ile working environment kwa hali nyingi.
Okay, mshahara wanatufinya sana. Unaweza enda kwa nyumba unapata watoto watatu, unapata hapo hivyo watoto watatu, kwa mtoto mmoja watakufanyia 2000, of which ni 6000 per month. 6000 per month, unataka mafuta, unataka labda utumie watoi pia, wewe uko na familia yako, mamako anataka familia, ni school fees iko hapo hivyo kwa 6000. Wewe ndio unabaki na mtoto kuanzia asubuhi kufika jioni. Labda mtoto ni 3 month, 1 year na 4 years ndio mwenye anaenda shule peke yake. Wakirudi wote wewe ndio unawalisha. Unalisha mtoto kuanzia saa 2 kufika saa 4. Hujaosha jikoni, hujaosha vyombo na hujapanga wale watoto uniform nini vile watenda kulala. So kwa mshahara wanatufinya sana. Mimi ningependa mtoto mmoja kwa kufanya 4000, mtoto mmoja, of which watoto watatu tukue tukilipwa 12,000. At least utakuwa na roho ya kufanya kazi juu zile pesa tu ukipata utasema hey, anyway nalinda hawa watoto, utalinda watoto wenyewe na roho moja.
Na ukisema hivyo pengine chairman wa kitaifa azungumzie hapo. Je, anachozungumzia kwamba mishahara huwa ni duni, kuna uwezekano wote kwamba chama sasa cha kitaifa mna uwezo wa kupigania na kuzungumza na wale waajiri ili kwamba mishahara hii ipandishwe?
Yes bwana Otuke, mishahara nayo ni kidogo sana. Watu ukiona mtu anakuja kufanya kwa nyumba yako, jua huyu mtu si ati ameshindwa pale, alikuwa anaishi mahali. Kitu imemleta pale ni kufanya kazi ili pia ajisaidie. So mi nilikuwa natoa wito na tulikuwa tunaomba hata kama government inaweza tutumia kama task force yenye kuregulate mishahara, msichana wa nyumba anapata mishahara upi? Sababu ukiangalia saa hii mtu mwenye ana determine mshahara ni mwajiri. Anasema mimi nitafutie msichana nitamlipa 6,000. Mimi nitafutie msichana nitamlipa 8,000. Unaona, sasa inahitaji ile task force sisi government kama inaweza tutumia, sababu ukiangalia kwa ground wasichana wengi wanaumia. Wanaumia sababu gani? Mtu anapata 6,000, maisha yamepanda juu. Hiyo 6,000 unakuta haiwezi fanya. Ukiangalia kuna school fees ya mtoto huko nyumbani anategemewa, unaweza kuta wengine kuna wazazi ni mgonjwa. Kama kulikuwa na mmoja wetu akona mzazi mgonjwa, alikuwa na ugonjwa wa sukari, alikuwa pia na nio, alikuwa na ameshikwa na kansa, unaona, ameshikwa na pressure. So mtu anafanyia 6,000, bosi yake ajui. Anafanyia 6,000 alafu analipa pia kwa kusumbuliwa. Hiyo 6,000 ndio anaenda analipa kwa analipia mzazi wake kule. Hii 6,000 imsaidie, isaidie pia mzazi wake. Unaelewa venye kansa iko ngumu kutibu, inahitaji pesa nyingi sana.
Kweli.
So ni watu wenye wamesahaulika.
So tunataka tu involve government na stakeholders wenye wako kwa hizi mambo ya mishahara nini, ili tuzungumzie, ili ikuwe kama mjadala, kama jambo la kitaifa yenye kwamba msichana wa nyumba anafaa lipa kulingana na nini, sababu si vizuri bosi wa mtu unapata elfu, hata unapata 200,000, unapata 100,100, lakini msichana wako anapata 5,000. Yeye pia ni binadamu. Wewe uko amekuja ako na mahitaji.
Ana mahitaji.
Kama wewe venye uko na mahitaji, venye wewe una spend kwa nyumba yako, pia yako na mahitaji. Ni sababu ana njia, ndio maana ako hapa anakufanyia kazi na anafanya kazi muhimu sana.
Aha.
So inafaa upande wa mishahara tutafanya juu chini, mishahara ipande.
Aha.
Mishahara inafaa ipande sababu hao watu ndio kiungo muhimu sana katika hii nchi. Wakisimama leo waseme wasifanye kazi, inamaanisha nchi yote kazi haitafanyi.
Kweli.
Yamaanisha nini? Hawa ni watu muhimu zaidi wenye serikali inafaa itie kipaumbele. Yes.
Pengine shikilia tu papo hapo, tutakaporejea baada ya break fupi tutazungumza naye Cynthia, pia tuelezee kijumla kwamba kulingana na ile experience yake pengine ni masuala yapi ambayo pia yanapaswa kurekebishwa, ni haki zipi ambazo pia wanazikosa wa hawa wahudumu wa nyumbani. Tutakapokuwa tunarejea baada ya break fupi, tunazungumza naye David Ojiambo ambaye ni National Chairman wa Yaya Mwema chama na pia ni kama shirika la kuwekeza, alafu na pia tuko naye Cynthia Emali ambaye ni mwenyekiti wa kaunti ya Nairobi wa chama hicho, wakizungumzia kuhusu kijumla baadhi ya maslahi ya wafanyikazi wale wahudumu wa nyumbani na kile ambacho kinapaswa kufanywa ili kuimarisha hali yao ya maisha. Saa 12:30 tupate burudani, alafu tutakaporejea baada ya kutoka pia madukani tutakuwa tunaendelea mbele zaidi na wageni wetu hapa studio. Saa 12:34, msikilizaji, ungali ndani ya Radio Taifa jioni ya leo hii tunazungumzia swala la kitaifa, tunaangalia kijumla maslahi na pia majukumu ya wale wahudumu wa nyumbani na pia muungano na pia chama kipi ambacho kimebuniwa ili kutetea maslahi ya hawa wafanyikazi wa nyumbani, na ndio maana tunasema naye David Ojiambo, mwenyekiti wa kitaifa, na pia mwenzake hapa Florence Imali ambaye pia anapenda kujiita Cynthia, ambaye ni mwenyekiti wa kaunti ya Nairobi. Tukiangalia kijumla kwamba umesikia wakisema kwamba wangependa washirikishwe katika ile task force ya serikali, lile jopo kazi la kuchukua maoni na kuangalia jinsi ya kuboresha hali ya maisha kwa hawa wahudumu wa nyumbani. Cynthia, ukiangalia kijumla kando na mshahara, pengine ni mambo yapi ambayo unafikiria kwamba pia yanapaswa kuboreshwa ile working environment? Ni mambo yapi ambayo unaona kwamba, maana kutokana na experience yako, wale ambao umekuwa nao, mahala pia ulianzia, ni baadhi ya mambo yapi ambayo ungependa unaona kwamba yanapaswa kurekebishwa na pia yatarekebishwa kupita katika hiki chama chenu?
Jambo lingine ni off. Msichana ana off, mtu unafanya msichana wa nyumba anafanya kazi kuanzia Monday kufika Sunday. Na hiyo Sunday vile atakuwa anataka kutoka, anaambiwa apanguze nyumba, aolishe watoto, apike lunch, apike supper, aoshe manguo ndo atoke kwa nyumba. Hiyo ni saa 6 imefika. Saa 10 inafaa urudi kwa nyumba ufanye kila kitu, uoshe pia watoto. Ndo ujipange ndo ulale. Inafaa tena saa 10 uko unaamka. Sasa hilo jambo pia tuzungumzie. At least tunapewa hata kama ni off Saturday jioni, tunarudi Sunday jioni juu Sunday ni siku yetu. Sunday ni siku ya church. Ya kuenda church. At least hata kama uko na relative uende umtembelee alafu urudi. Sisi tulikupimiwa masaa, ikifika saa 9 unaanza kupigiwa simu ati uko wapi, inafaa ukuje upike supper. Hiyo siku ni siku ya mabosi wetu kunini kufanya kazi sasa. Pia at least hata kama wako na waume waone vile kazi ya nyumba mtu anafanya, anaweza mfanyia bila huyo msichana. Hapo ndo penye unapatanga saa zingine wanaume wamebadilika. Juu kila kitu unaachia msichana wa nyumba afanye. Hadi Sunday siku yenye inafaa enda apumzisha akili, at least akili ya mke Sunday uamke fresh, ukiwa fresh.
Na ukiangalia pia kumekuwa pia na madai kwamba kuna wale ambao pia wanadhulumiwa na kutoka kwamba kando na hiyo off ambayo umezungumzia mshahara kuwa duni, kuna wale ambao unakuta kwamba hata ile hata upande kuna discrimination hata upande wa chakula kwa mfano wao na
Ikifika kwa chakula unaambiwa uende ukulie kwa jikoni. Na wengine wanakulia dining room. Yaani wanakuchukua wewe si kama hiyo familia.
Na wewe ndio umepika chakula.
Wewe hauko kwa hiyo familia na ni wewe ndio umepika hiyo chakula. Jambo lingine ni unapata msichana wa nyumba anaambiwa akule nini leftovers.
Ala.
Leftovers of which ulipika ile siku labda ulipika last week. Lakini hichi cha saa hizi, chakula cha saa hizi utaambiwa watu Wa hiyo nyumba ndo wanakula na watoto, lakini wewe unaambiwa aje uchukue leftover uchemshe kwa microwave uende ukulie kwa jikoni. Kwa hiyo jikoni yenye umeenda kukulia hakuna kiti, hamna meza, unakulia labda chini ama utandike ile duster ya nini utandike hiyo duster ya kupanguzia nyumba, ukae chini ukulia hapo hivyo. Wakishamaliza kukula, wewe ndio utaambiwa tena utoe vyombo kwa meza. Hujakulia kwa meza dining, hujakulia hapo hivyo, hujakula chakula chenye kimepikwa saa hizi, lakini saa ya kutoa vyombo wewe ndio unaambiwa uende uzitoe.
Kwa hivyo nahisi kwamba ni wakati mwafaka kwamba hawa wasichana hawa wahudumu, maana pia kuna wale house boys, ni wakati mwafaka kwamba wawe integrated kuwa part of the family.
Saa hizi sasa inafaa tuchukuane, tukue part of our family, of their family. Kwa sababu si ati tulikuja kwa hiyo nyumba juu tulifukuzwa nyumbani ama nini.
Mna kwenu.
Tulikuja kutafuta vile pia wanaendanga kutafuta. Una imagine boss wako, uende kwa ofisi, boss wako amekaa, anakwambia ukae huko hivyo kwa mlango kwanza, utakuja kama yeye labda ametoka ama na watu wake wametoka. Hiyo pia hauta feel poa. Sasa ni hivyo. Aya, jambo lingine ni boss mbaba kama ameingia kwa nyumba, unaambiwa usipite kwa boss mbaba, lakini saa ya kuserve chakula unaambiwa upeleke chakula. Boss mbaba akiingia kwa nyumba, mwanaume akiingia kwa nyumba unaambiwa usipite pita hapo hivyo sitting room, ukae huko hivyo kwa nini? Kwa jikoni.
Kisa na maana?
Kisa na maana ati watatutongoza. Hiyo ndio kisa, yani yenye wanawake wanafikirianga. Hawajui kwamba tulikuja kwa hiyo nyumba kazi.
Kikazi, yes.
Tulikuja kazi kufanya kazi, hatukuja kutongoza kwa hiyo nyumba. Jambo lingine ni bosi wanaume. Bosi mwanaume hata kuongelesha kama bibi yake ako hapo. Lakini bibi yake akisha kanyaga mlango hivi, bosi mwanaume anakuja anakwambia, "Auntie, ulikuwa unasemaje ama ulikuwa unafanyaje?"
So mtu anakuwa kama chameleon.
Sa bibi yake akiingia anabadilika. Bibi yake akitoka anabadilika.
Yes.
Lakini bibi yake akiingia saa hiyo, utasikia huyo msichana akitaka kitu anatuma bibi yake. Akitaka kitu anatuma bibi yake. Lakini ukinini huyo bibi yake asipokuwa, ndio utajua kweli huyo mwanaume anaongeanga. So hapo kama wanaume mtuongeleshe, mtuongeleshe tu, acheni kuogopa. Niambie tu Cynthia, endo nichotee maji.
Lakini
Acha kusema ati mama nani ambia auntie anichotee maji. Hapana, niambie tu juu nilikuja kazi.
Sasa hayo ni makosa ya sasa wale mama wa nyumba ama ni makosa ya wanaume?
Boss mwanaume ya wote, juu mwanaume akikuongelesha, mwanaume wa hiyo nyumba akikuongelesha kama bibi yake ako, utastukia saa 6 ya usiku unaambiwa pack and go. Of which hujafanya hata kitu.
Ni kuongea tu.
Ni kuongea tu. Aya, asipokuongelesha tena utasikia mko na mambo. So inabidi hata akiingia uende kwa jikoni ama uende kwa room yako ujifungie.
Kwa hivyo hakuna hiyo free interaction.
Hakuna communication kwa hiyo nyumba, unakaa kaa bubu, labda tu ucheze na watoto ama ucheze na sufuria hapo hivyo kwa jikoni ama na duster hapo hivyo kwa floor.
Na ukiangalia kijumla, kwenda mbele, kupitia kwa huu muungano, kupitia kwa hiki chama, kando na masuala hayo ambayo umezungumzia, waona kwamba pia kuna haja ya hawa sasa ambao sasa ndio mabosi sasa wa hizo nyumba ambao ndio waajiri, kuna haja kwamba pia washirikishwe katika huu muungano ama wafanyiwe ile sensitization kwamba hivi ndio maana ukiangalia kwa mfano kama hizi trade unions ambazo tunakuwa nazo kama COTU, KOU na kadhalika, unakuta kwamba pale ni kwamba hivi vyama mwanzo vina sauti na vinapewa fursa ya kusikizwa na wale waajiri. Je, unafikiri kwamba ni pia wakati mwafaka pia kwa Yaya Mwema pia wapewe fursa ya kuzungumza na sasa wale sasa waajiri?
Ndio, kuna inawezekano pia wajulishwe, waambiwe, wajue hivi na hivi hawafanyi vizuri ama hivi na hivi wabadilisha hapa na hapa. Juu the more tunaficha, the more tunaumia. Sisi ndo tunaumia by the way. Sisi ndo tunaumia. Kama for example kama December imefika, utasikia msichana mtu anapatiwa siku 3 ama labda siku 4.
Hiyo ndio off.
Hiyo ndo off. Hujapumzika, hujaona wazazi wako, hujaona hata watoto wako, mtoto hata hakujui, mtoto hakufahamu, mtoto anajua tu ule mwenye ananilinda ndio mama. Yeye anaambiwanga mama yako ako Nairobi anafanya kazi, lakini hilo jina mama hawezi kuita, unaona? Sasa mimi ningependa wajulishwe at least December ikue mwezi wetu. Hata kama ni kufanya kazi one week, twende home at least, hata kama ni kurudi tarehe 1 ni vizuri. Lakini December ikue mwezi wetu.
Ukizungumzia hilo Cynthia, pia tumeangalia kwamba hali nyingine ambayo imekuwepo, kumekuwa na visa hivi, katika siku za hivi punde kumekuwa na visa vingi tu kwamba hawa sasa wa house managers.
Wahudumu hao nyumbani kwamba wamekuwa aidha unakuta wameua ama wamewadhuru wale watoto ambao watoto wa bosi wao. Tumesikia visa vya mtu kutoroka na wao watoto kama njia moja ya kuwa punish wale waajiri wake, pengine kwa njia ambao wanampeleka. Tumekuwa na visa mbalimbali pia vya hawa wahudumu wa nyumbani pia kuteswa na wale waajiri wao.
Msichana kufika mahali aanze kutesa mtoto wako inakuanga wewe mwenyewe, boss mwenyewe. Juu hakuna vile nitafanya kazi bila kulipwa, kitu ya kwanza. Hakuna vile nitafanya kazi, unatoka asubuhi unafika jioni unaanza kunitusi ama unaanza kutumia matamshi mabaya. Wewe unatesa mwenyewe mtoto wako, hata si ati unanitesa. Kwa maana vile utatoka, hasira yangu yote itaishia kwa mtoto. Haitaishia kwako ama haitaishia nini.
Ndio.
Mtoto ndiye anateseka. Hapo hivyo kati yetu mimi na wewe tunatesa huyu mtoto, unaona?
Ni mtoto ambaye ako innocent.
Mtoto ambaye ako innocent. Sasa hakuna vile nitafanya kazi mwisho wa mwezi ifike nikwambie mama nani, at least hata mimi nitume kitu nyumbani, unaniambia ulikuja kazi ama ulikuja kuniomba pesa, si ungoje. Unafilaje ukiniacha asubuhi kwa nyumba, nitafanyaje mtoto wako? Unaona? Kitu kingine ni labda unamtuma kikombe nini, remote iko hapo hivyo, anakuambia kuja uniletee remote. Remote yenye iko tu hapa hivi. Unasikiaje? Unasikiaje ukitoka mtoto wako atafanywa nini? Si hata mimi nitamwambia niletee hiyo na asiponiletea.
Kwa hivyo hasira inaishia kwa mtoto.
Sasa hasira, wasichana wengi wanaishanga hasira kwa nini? Kwa watoto, maana hawezi kufanya kitu. Na hiyo hasira inakujanga juu ya boss. Ukinichukua kama mtoto wako, nitachukua mtoto wangu kama mtoto wako. But wengine wanafanyanga ndio kwa nini? Ni roho tu yao tu ngumu, but huwezi tesa mtoto wa wenyewe.
David, ukimsikiza Cynthia anavyosema, najua kwamba headache ambao mko nao katika huu muungano wenu mpya ni sasa kupata sauti kwa wale waajiri, sasa kuwasikiza nyinyi kama wenye hiki chama, ili kwamba muambie going forward tunafanya hivi, tunafanya vile.
Yes. Ndio, yeah.
Mtatumia mbinu ipi?
Kuna mbinu nyingi tutatumia, lakini mwanzo mwacha nisisitize venye Cynthia ameongea saa zile kuhusu watu. Nilikuwa nataka kusisitiza hivi. Mtu mwenye amekuja kukufanyia, we kama ni boss mahali, mtu mwenye anakufanyia kazi, huyo tu ni mtu amekuja kukusaidia. Yeye hajakuja kuchukua place ya wewe kwa hiyo nyumba. Hiyo ni kitu kila mtu anafaa elewe. Si uenda sijui utaandike bedroom, sijui uende ufanye nini. Kuna vitu vingine watu wengine wanaharibu ndoa zao wenyewe. Unaona? Sababu kuna majukumu napatia msichana ambaye si majukumu yake. Sio majukumu msichana anaanza kwamba enda utandike kitu fulani, enda sijui upike chakula ya baba fulani, kitu fulani. Kuna vitu zingine kama wewe ni bosi mwanamke, jifanyie tu ili prove kwamba wewe ni mke wa huyo mtu. Unaona?
Wewe ni mwenye nyumba.
Mwenye nyumba. Huyu msichana mwenye amekuja au mama mwenye amekuja kufanyia kwa nyumba, yeye hajakuja ku replace roles zako kama wewe mwenye nyumba. Jua huyu ni msaidizi tu.
Kwa hivyo njia ipi ambayo mtatumia ili kuwafikia na kuweza kuwashirikisha?
Ndio tunataka tufanye kitu inaitwa sensitization kwa hizi venye tumekuja. Tunashukuru KBC Radio Taifa ametupatia hii fursa. Najua kuna wako mahali kila mahali Kenya wanasikia. Wasikie huu ujumbe wapate pia waone kwamba tutatumia pia magazeti, tutatumia kila hata social media, tutatumia hizi mainstream medias na njia zozote. Na hata kama it involve pia kushirikiana na serikali tu sauti yetu isikike, tutafanya hivyo. Alafu nilikuwa nataka kusema hivi, wasichana wa Yaya Mwema, ukiwa mahali hata kama unateseka au unafanya kitu fulani, usimalize hasira kwa mtoto wa mtu. Hatujaipata kitu kama hatujaifanyika, lakini hatufai. Ule ni mtu innocent.
Tumekuwa tukiona visa kama hivyo.
Kama sahi Yaya Mwema imekuja na open channels zenye tunaweza deal na issues. Deal na issues kama kwa mfano kama kuna shida kati yako na mwajiri wako, unaweza piga simu. Ukishapiga simu tutajua venye tunasuluhisha. Si ati resolve sasa mtoto mwenye ako innocent unataka kupeleka hasira. Jua wewe utakuwa criminal na mkondo wa sheria itakufa. Itakufa. Sasa hatutaki kutumia tu, kuna nchi na iko na sheria. So wewe tumia the right channels za Yaya Mwema, alafu tunaomba watu wote mjiunge na Yaya Mwema ili tupate nguvu. Tukishapata nguvu tutasikizwa na serikali, Tutasikizwa na waajiri pia. Kila mtu atatusikiza.
Na hapo hapo ukizungumzia hivyo, je, mna mipango yote ya kuwa na mawakili ya kutetea wanachama wenu ambao wanadhulumiwa?
Ni lazima tuwe na mawakili sababu si kila mtu atafanya mambo vizuri. Kuna watu, sikatai, kuna mabosi wazuri. Hata nishaipata mahali, unajua out of 100% utapata 1% ni mzuri. Kuna mwingine niliona mahali anapatia pia msichana wake wa nyumba loan, lakini utapata out of 100% unapata only 1%.
Hello.
Saa 99% ndio tuna need chama ijaribu kuwafanya wajaribu kutenda haki kwa hao wasichana wa nyumba. Tunafaa tukuwe na lawyers, tutakuwa na lawyers in case kama kuna shida yoyote ya kesi ya nini, tutakuwa tunamaliza, tutachukua mkondo wa sheria
Kwa hivyo mnatetea haki na wakati huo pia mnawasaidia kuwekeza pesa zao,
kuwekeza. Kando na hiyo tunasaidia, unajua wasichana wamepitia pia ma stress nyingi sana. Wengine wamedhulumiwa sana. Wamedhulumiwa, mtu akikaa mahali, unajua mtu akikaa mahali anaona ai, ako na hasira tu, ako na ile bitterness. Hiyo bitterness ndio tunataka tutoe. Tukitoa ndio nchi itakuwa iko vizuri. Tunatoa bitterness kwa hao wasichana wetu, wafanya kazi wa nyumba, watoke hiyo bitterness yenye anaweza kuwa amedhulumiwa mahali hatujui ni wapi.
wafanye kazi kwa roho moja.
Tunasema ni pole, lakini sasa usimalizie hasira. Ndio tunataka kuleta kitu inaitwa guiding and counseling. Kuguide hao wasichana, kwa counsel, kutumia hata psychologist yenye kwamba wajue kwamba ninio wakifanya vitu zote wafanye wakikuwa na fikra kwamba hao ni binadamu, au ni binadamu. So tutakuwa nayo guiding and counseling. Alafu kuna kitu kingine tutafanya. Unajua sasa kuna magonjwa tofauti tofauti, so tutawa connect pia na mambo ya insurance. Tunataka tuwa connect na insurance, sababu mtu mwingine, kwa mfano juzi juzi kuna mwingine amefiwa. Tunaweza hiyo benevolent insurance yenye inafanya kama mtu amefiwa atasaidia namna gani? Na kama mtu ako hai anaweza saidika namna gani? Kuna wengine hawana hiyo knowledge hata NHIF. So tukiwaleta pamoja alafu tuongee na serikali vizuri na watu NHIF wapewe cover mzuri yenye akikuwa mgonjwa sianze kupiga simu shamba liuzwe mahali ndiye asaidike.
Watafutie, wapewe cover.
So hao pia ako na pesa zake mahali, ako na cover inamsaidia.
Utakuta kuna pesa zake mahali fulani ambazo zitamsaidia.
Alafu hao pia waweze kulipa kutumia benki. Si ati unajua itatoa hii mambo ya maajiri kufanya kwamba oh, sasa anamlipa msichana akiuliza pesa. Kuna wengine wananiambia akiuliza mwajiri wake pesa, namwambia wewe, kwani pesa unataka kufanyia nini? Unaona?
Uko unakula, unalala.
Unakula hapa hivi, nimekupatia sijui free what, free what, vitu vingi anasomewa hapa akiambiwa. So afadhali hao pia walipe kutumia benki. Hiyo itakuwa na manufaa mengi. Nufaa moja ni kwamba anaweza pata pia loan. Tunataka, unajua, wasichana wajiendeleze. Tunataka tukuwe na exit plan. Usibaki tu umekuja tu niyo kazi ya nyumba maisha yako yote. Tunafaa ukuwe na ile wider vision. Yenye unaona nataka nikuwe nini kwa maisha. Yaya Mwema pia itakufundisha, itakuwa ina connect na watu wanaweza kukufunza hiyo mambo ya kuwekeza, yani entrepreneurial skills. Wewe ulikuwa unataka kuwa nani in life? Kuna wengine walikuwa na matalanta, inataka iwaunganishe na mali wanaweza saidika, unaona? Kuna wengine hata Bwana Tuke wanaweza kuwa walikuwa wakuwe watangazaji lakini wakupata fursa. Tunafaa pia tuwasaidie hao watu.
Kweli.
Kuna wengine hapo hivyo wamekuwa na mambo magumu, wengine wako na shida ya nini, wengine wako na shida nyingi sana. Ukiangalia wasichana wengi wa nyumba wako na watoto nyumbani. Hao watoto mtu anakaa mwaka mmoja venye Cynthia amesema hajaionana na mamake.
Ndio.
Ajui hata mamake. Hao watoto wanasafa ile kitu mbaya sana yenye yani kama ulifiwa mzazi yako lakini kama hayuko. Unaona? So tunataka hao watu wakifanya kazi, mtu a set target, nataka kufanya kazi kwa miaka, kama ni miaka 2 ni sawa. Unaweka pesa alafu tukuje unataka kufanya nini kwa maisha, tukulink nayo kitu. Unataka kufanya beauty therapy, tukuingize kwa beauty therapy. Unataka kufanya modern farming yenye wewe pia ukuwe unauza hizi makuku za grade, unaweza fanya nini? Yani ujiendeleze.
Kwa hivyo hii ndio long term vision.
Hiyo long term vision yenye waweze, tunajaribu kufanya wapate exit plan ya kuwafanya wasonge karibu na familia za mtoto wake asikaa karibu miaka 10, wewe uko huku unaenda tu Disemba siku 3 umesharudi. Huyu mtoto hata kipachikwa mimba utajua. Utaanza kusema mtoto ni mbaya, lakini hakupata ile guidance kutoka kwa mzazi, sababu mzazi hana wakati wa kukaa karibu na mtoto wake sababu ya ugumu wa maisha.
Naam. Cynthia, tunaona kwamba tunaelekea kuhitimisha. Ukiangalia kijumla, wito wako ambao ungependa kuwaambia wasichana wengine na pia wanachama wenu wengine na wale ambao bado wanafikiria kujiunga nanyi.
Wasichana wa nyumba, msikufe moyo, kazi ni kazi, kitu ya kwanza. Usikufe moyo ati kwa sababu unaambiwa unafanya kazi ya nyumba, hapana. Na saizi Yaya Mwema imetokea, hichi chama kitakusaidia mahali penye saizi tumeona shida mingi, mahali penye unakaziwa labda Tutaungana mkono sisi wote na tutasaidiana. Tutasaidiana kuweka pesa, tutasaidiana kwa mambo mengi. Labda unaweza fukuzwa usiku na huna pa kuenda. Hii chama imekuja kutusaidia. Labda ulipwi mshahara wako kwa wakati. Hii chama imekuja hapa hivi kukusaidia, usikufe moyo. Labda una nini, unafika wakati wa kulipwa pesa mwisho wa mwezi na unaambiwa hakuna pesa. Chama ndo hii hapa saa hizi tunataka kupigania haki zetu. Tumefika Yaya Mwema, tumefika. Na labda unaambiwanga nini, mdozi wako akitaka kwenda ushago Disemba, unaambiwa pia wewe unaenda uendi kuona mtoto Disemba, jitayarishe uende home ushago, uende uone watoto sasa.
Kwa hivyo watarajie mazuri kwenda mbele.
Sasa tarajieni mazuri, tutavuna, tumeanza kuvuna yenye tulikuwa tunapanda saa hii. Mavuno ndo hii sasa tunaweka kwa gunia. Msitense.
Devi,
Yes.
message yako ya kuondoka kumalizia.
Oh, mimi nashukuru sana idhaa KBC Radio Taifa kwa kutupatia hii fursa, na kushukuru sana Bwana Otuko kwa kutufanyia hiyo mahojiano ili watu wajue ni nini kinaendelea kuhusu na wasichana wa nyumba.
Na tunatumai kuendelea mbele pia mtazidi kuwaelimisha na kuwa sensitize, sio?
Ndio sana. Sasa mimi kitu ambacho nataka kutoa wito ni kwamba hawa wafanyakazi wa nyumba tukuje pamoja, sababu lengo letu kuu ni kukuja pamoja, sababu umoja ni nguvu. Tukue pamoja kwa wingi. Kwa chama chetu kinaitwa Yaya Mwema. Mlikuwa mnahitaji chama, watu wanalia kila mahali Kenya mzima, oh hatuna chama, tuko hivi, kila mtu ako kivyake. Hii wakati umefika. So tunakuomba kuja Yaya Mwema. Alafu kando nayo tunaomba waajiri. Waajiri tafadhali, wewe venye pia unapata maofu zako, venye wewe pia unapewa kuna holidays nini, si ati wakati wa holidays pia patia, huyu ni binadamu kama wewe. Ni kwamba mikono haitoshani, wote tutakuwa kwa level moja. Lakini saa penye huko venye Mungu amekujalia, pia wewe onyesha roho yako mzuri, onyesha yani at least kitu mzuri kwa huyu msichana. Ukiwa msichana kwa mfano mambo ya off mpatie, ni binadamu kama wewe. Unaona, mpatie off. Hizi holidays pia yeye mpatie, okay, enda na auntie, enda holiday, ukuwe na holiday fulani. Mambo ya mshahara tunakuomba pia, kama unapata, umebarikiwa na Mungu, unapata pesa nyingi sana. So uchukue pia kitu naona nikipatia huyu mtu, tunaenda makanisani, tunaenda kwa misikiti, tunaenda wapi? Watu tunaambiwa kwamba tujaribu kusaidiana tu, tutreat wenzetu kama sisi venye tunataka watu treat. Si ndio pia Biblia inasema hivyo?
Yeah.
So kama wewe unaenda kanisani, please wewe pia, au unaenda kwa msikiti au unaenda wapi, mahali popote unaabudu, unajua haya maandiko. Patia msichana kitu ambayo itamwezesha asibaki tu kwa utumwa, ajiendeleze pia.
Pia jiendeleze.
Tunataka, tunawaomba pia wasichana wote mjoin sisi, kuna mambo mengi, tutakuza talanta zenyu, tutakuza pia mambo ya kuwekeza pesa, tuwafunze vitu vingi, mjiendeleze.
Pengine wale ambao wangependa kukufikia wanakupata kivipi?
Kwenye unaweza nifikia, utaweza piga simu katika hii nambari 0705 07 55 44. 0705 07 55 44. Ukipiga hiyo namba, usaidizi wowote, kama unataka kujoin familia yetu ya Yaya Mwema, unakaribishwa. Mambo mengi tutaongea na wewe.
Nashukuru sana David kwa time yako. Cynthia pia asante sana.
Nashukuru pia.
Na nashukuru pia kwa kufafanua na kuelezea hali ya uhalisia kunavyoendelea kule kwa ground. Nashukuru sana na tutazidi kuzungumza zaidi.
Asante.
Asante. Nimekuwa nikisema nao mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha kutetea haki za wahudumu wa nyumbani David Ojiambo ni Yaya Mwema, alafu na pia mwenyekiti wa Nairobi Cynthia Imali, tukizungumzia kijumla haki na jinsi ambavyo watatumia ili kuweza kuafikia malengo yao. Hivi karibuni katika umesikia mambo mengi tu kuhusiana na uwekezaji, kutetea haki. Kwa hivyo ni masuala mengi tu ambayo watakuwa wanayajadili na vile vile kuweza kuwasaidia wale wahudumu wa nyumbani. Ndani ya Radio Taifa.